من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية طيبة من عند الله، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tukishikamana na wasia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambao waliutoa akiwa katika umri wake wa mwisho hapa duniani, kama ni nasaha na wasia, anasema: enyi viumbe wa Allah, taraktu fikum amrain, mimi ni kiumbe ambaye nimekuja kwa muda na nitaondoka, lakini mpaka hivi sasa nakiondoka muda huu, nimeshakuachieni mambo makuu mawili. Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, au lan tadhillu ba'di, katika riwaya nyingine. Iwapo vitu hivyo viwili nyinyi mtashikamana navyo kweli kweli, basi hamtoweza kupotea baada yangu mimi, au hamtoweza kupotea milele. Dunia tunayoishi nayo ni dunia ambayo sisi tumeumbiwa na Allah, lakini kuna mitihani mikubwa ambayo Allah ameweka katika dunia kupitia wanadunia wenyewe. Kwa hiyo Waislamu leo tumekuwa tunayumba sana na hatimaye kuacha njia sahihi. Moja katika sababu ni kwamba sisi tumeiweka mbali Qur'ani. Qur'ani imetuonesha kwamba mwanadamu katika maisha haya huwa anajuta. Ni mwanadamu lazima maumbile yake atajuta, lakini ikatuonesha kwamba kuna majuto. Waswahili wanasema majuto mjukuu, kuna majuto hayana mbadala. Hayo yanapaswa kujiepusha na kuyakimbia kadiri iwezekanavyo, hayana mbadala. Hapa wewe leo mfano unafanya biashara, ikatokezea bahati mbaya ukawa umekula hasara, basi mbadala bado upo. Madhali uhai unao, basi badala ya kufanya vinginevyo Mambo yakawa mazuri, upo. Imetokezea umeoa, lakini bahati mbaya ndio kuwa kutia mkono kizani, ukaona mke ndani, lakini ukaona juta yanayokukuta kwa mke yule, lakini bado mbadala upo, nafasi ipo. Ikiwa hakuna tena maisha wewe na yule, basi talaka, na baadaye utatafuta mke mwingine. Kwa hiyo bado una nafasi ya mbadala katika hilo. Lakini yako majuto ambayo haya hayana mbadala, na haya tumetakiwa Waislamu kwa namna yote ile fanya maamuzi magumu, yakimbie majuto ya aina hiyo kwa nguvu zako zote. Yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu atakapouma na kung'ata mikono yake miwili. Yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu atakapoiuma mikono yake, mikono miwili. Hii ni kinaya, ni balagha ya kuonesha upeo wa majuto ambayo mtu atakayejuta makubwa sana siku ya Kiyama, majuto makubwa sana atajuta, lakini majuto hayo hayana mbadala. Ya laitani takhadtu rasul, ya laitani takhadtu, anasema katika aya, kwa nini ya laitani takhadtu rasul khalilan, yani kwa nini simfanye mtume wa Allah ndio rafiki? Na huko anajuta, nimemfanya fulani kwamba ndiye wangu, kumbe siye. Kwa nini simfanye kwamba rafiki yangu ni mtume ndio mwenzangu? Nimeshindwa kumfuata mtume, nikamtengeneza mwingine kwamba rafiki ndio nikamfuata, nikamwacha mtume. Kwa kunishawishi rafiki huyu nikaacha mtume. Da, anajuta siku ya Kiyama hiyo. Lakini majuto hayo hayana mjukuu. Na ndio maana Mtume salama akatahadharisha katika ulimwengu, chagua unayekaa naye, chagua rafiki. Kwa hivyo watu wengi tumepotoka au tunashindwa kufuata njia sahihi kwa sababu tumechagua marafiki ambao sio. Japokuwa mpenzi na unapenda haki, lakini unaiacha haki siku hadi siku. Au leo unaamini, kesho unaacha, kesho kutwa unaamini, kesho kutwa unaacha, mwisho wa siku unaondoka duniani uko nje ya mstari. Kwa nini? Kwa sababu umechagua rafiki ambaye siye. Na mengine mengi ambayo Qur'an imeeleza ambayo ni majuto makubwa siku ya Kiyama, ambayo watu watajuta na itakuwa haina mbadala. Kwa hiyo vyema ukatafuta hapa duniani kabla hujafa rafiki aliyekuwa sahihi ambaye atakufanya wewe uongoke zaidi na ushike njia sawa sawa. Kinyume chake maanake yatoka majuto yasiyokuwa na mbadala. Sasa kama sisi tunaifuatilia Qur'ani na tunaisoma kama tulivyotaka tuisome, na kusoma kwake ni ibada, mbali na ushawishi mkubwa wa malipo ambao tumeambiwa kwa usomaji wa Qur'ani, lakini manufaa makubwa tunayopata sisi kwa maisha haya dunia kuipata akhera yetu ni Qur'ani. Kitendo cha kuitupa na kutoijali Qur'ani basi ni msiba mkubwa. Dalili na alama tunaona hivi tulivyo Waislamu leo. Kwani wangapi si wahitaji, hatujui vyema maneno matukufu ya Allah wala hatuyatambui. Lakini nani alikuwa tayari kukaa japo dakika kadhaa akasema wache nisikilize niyafahamu maneno ya Allah? Nani? Hakuna. Kila mmoja na zake, mbio nyingi, resikali, mwisho wa siku anaondoka, anazikwa. Basi majuto yatakayojutwa hapo haina mbadala wa Uislamu. Ni vyema tukafanya maamuzi magumu wakati tuko hai, kabla hujafika muda ambao haitomfahamu mtu malaika wala watoto wake, tukaangalia vyema maelekezo ya dini yetu kupitia Qur'ani na muongozo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tusiingie katika majuto hayo ambayo hayana mbadala. Hivyo tukiendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani, leo tunaondokea aya nambari 164. Wakati nyuma tukimalizia Allah tabaraka wa taala akionesha uharamu wa kuficha elimu. Haramu kuficha elimu ni kosa kubwa ambalo linapelekea huyo anaificha taaluma hiyo kulaaniwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia na viumbe wa Allah kuanzia malaika na wengine wote kuomba kwa Allah kwamba alaaniwe. Tumeliona hilo.
Umeliona hilo? Kitendo cha watu wengi kufa hali kuwa ni makafiri, miongoni mwa sababu ni kwamba sisi hatuwajibiki katika maarifa sahihi kuwapelekea watu. Kwa yule ambaye atakayepelekewa na akatambua ukweli akauacha, akafa hali ya kuwa ni kafiri, naye pia hajaepukwa na laana ya Allah tabaraka wa taala, na viumbe wa Allah watamuomba kwa Allah alaaniwe. Mwisho aya zikamaliza kuonesha tauhidi kwamba ulimwengu huu kama unavyoona nature ni system ya aina moja. Kwa hiyo muumbaji ni mmoja tu, mwabudiwa ni mmoja tu, Mola ni mmoja tu. Akasema ilahukum ilahun wahid, na muabudiwa wenu ni Allah ambaye ni mmoja peke yake, hana mweza. La ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, huyo ni mmoja ambaye hana mweza. Arrahmanur Rahim, mwingi wa rehma, mwingi wa rehma, na yeye ndio anayetoa rehma kuwapa viumbe. Huyo ndiye wa kuabudiwa, hakuna mwingine. Mwenye hazina haishiwi. Kwa hiyo aya zikamalizia tauhidi ya kweli kwamba sisi viumbe tunapaswa sote kumnyenyekea, kumwabudu, kumtumikia Allah mmoja peke yake asiyekuwa na mweza, hakuna mwingine. Hao wengine wote hawako sahihi. Kwa hiyo ni wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni laana kuficha elimu, elimu namna nyingi, lakini nafasi ya kwanza ya taaluma ni mtu kueleza kinagaubaga juu ya upweke wa Allah tabaraka wa taala. Watu waelimishi wafahamu kwamba Allah yupo na ni mmoja tu. Elimu hii ambayo wewe Allah amekupa unaitambua, ukaificha usielekeze watu walitambua hili, basi ni kosa kubwa sana. Na kwamba aliyeshikilia risala na kufana kwa watu eleweke ni risala alikuja naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kukubali utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kazi hii ni kubwa ambayo watu wafikishiwe, waelimishwe, na ndio maana hata wadudu, samaki wanamtakia huyu anayeelimisha watu mambo kama haya kheri kubwa sana, kwa sababu wao kila ukielimisha watu wamjue Mungu mmoja, pia na wao watapata nusura na kuwa na hali nzuri katika maisha yake. Kinyume chake maana yake hawana nusura. Kwa hiyo na wao usipowajibika kwa hili unapata maombezi mabaya, lakini ukifanya vyema unapata maombezi mazuri kwa viumbe hawa. Sasa aya inayofuata, makafiri wakawa wanahoji na wengine wakawa wanaendelea kuhoji. Majibu yapo, yatoe, waelekeze. Huyo Mungu mmoja kivipi? Mungu mmoja kweli vipi? How? Allah tabaraka wa taala sasa anathibitisha kwa hoja kwamba Mungu ni huyo mmoja. Hao makafiri ambao wameendelea katika kuelewa dunia, kuisoma dunia, basi kwa aya kama hizi watafahamu ukweli kwamba Allah ni huyo mmoja. Kwa hiyo Allah anatupa dalili kujibu kwa wale ambao hawamwamini waweze kumwamini, na wale ambao wanamwamini wakuze imani zao na yakini ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa taala baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kufuatana kwa usiku na mchana, wal fulki allati tajri fil bahri, na meli ambazo zinapita katika bahari, bima yanfa'u nnas, kwa kubeba mizigo au mambo yale ambayo yanaleta manufaa kwa watu. Zinapita baharini, lakini maslaha makubwa ya meli kupita baharini ni kwa maslahi na manufaa ya wanadamu. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na maji ambayo Allah ameyateremsha kutoka mbinguni, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahiisha ardhi iliyokufa baada ya kufa kwake kwa maji hayo. Wabatha fiha, na akaeneza katika ardhi hiyo, Min kulli dabba, aina tofauti ya viumbe. Dabba, kullu ma yadibu al-ardi dabba, wama min dabbatin fil ardi ila ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha wa kullun fi kitabin mubin. Daba ni viumbe wote ambao wapo katika mgongo wa ardhi, unawajua na usiwajua, kuanzia wanadamu na viumbe wengine wote. Daba ni viumbe hai, hapa ndio wanaokusudiwa. Daba kinachodunda na kutembea katika ardhi, tofauti na jiwe au mti, yani tofauti na jiwe au mlima ambao umekatwa. Daba ni ambacho kinatembea. Kwa hiyo ndio maana sawa, min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yote katika ardhi isipokuwa riziki yake na dhamana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wabatha fiha min kulli dabba, tena viumbe hawa hakubakia eneo moja tu, amewaeneza katika hiyo ardhi, maeneo tofauti wapo, hawako sehemu moja. Batha, ameeneza. Nashara. Wa tasrifi riyahi, na mgeuko au mabadiliko ya pepo. Tunaona sometime kus kas kas kus, yani pepo zinabadilika kuvuma kwake, pepo kutoka huku zinaelekea huku au kuja huku ka huku kuja huku, alimuradi haya ndio mazingira ya pepo. Mabadiliko haya ni ya nani? Anasema Allah azingatia mgeuko wa pepo. Ndio maana kuna elimu ya sarfu inakufundisha namna neno linavyogeuka geuka kutoka hali hii kwenda hali nyingine, na kila hali ikienda maana yake inakuwa na maana nyingine tofauti ya maana ya kwanza. Mgeuko huu ni tasarruf, na hapa tasrifi riyaha, mgeuko, mabadiliko ya pepo. Leo zinavuma hivi, muda mwingine hivi, muda mwingine hivi, alimradi ni tofauti. Wasahabi, na mawingu, almusakhkhari baina samai wal ardi, ambayo yameamrishwa, kwa maana musakhkhari yametiishwa, hayana hiari katika hilo. Sakhara ni Allah kukiambia kiumbe ambacho amenyima hiari. Mimi na wewe umirna, tumeamrishwa, lakini tuna hiari ndani yake. Ukifanya utapata thawabu, ukipata dhambi, lakini umeamrishwa sali, funga, kulalali, acha haramu, umirna. Lakini ukisikia neno sakhara, maana yake inaweza kwamba wewe umetakiwa ufanye hivyo, ukitaka usitake, hayo ndio maumbile yako. Kwa hiyo na mawingu yaliyetiishwa yameamrishwa na Allah, kwa amri ya Allah, hakuna hiari kwayo. Ma baina samai wal ardhi, ambayo yanakuwepo baina mbingu na ardhi. La ayatin liqaumi yaqiluna, vitu vyote hivyo kuna dalili tosha, alama tosha ya kwamba Allah yupo na ni mmoja kwa watu wenye akili. Allah anatuhimiza hapa, madhali we si chizi, si mwenda wazimu, basi kaa vyema, tafakari kweli kweli juu ya hivi ambavyo Allah amevieleza, vifuatilie. Na kutafakari ni kufanya bahth na research, utagundua mwenyewe pasina kulazimisha kwamba kweli Allah ni mmoja na ndiye aliyekuwepo na ndiye aliyeumba vitu hivi. Akasema la ayatin liqaumin yaqiluna, kuna dalili tosha kwa watu wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ardi, ay inna fi khalqi samawati wal ardi wama fihima, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wama fihima, na vyote vilivyokuwa baina ya mbingu na ardhi, min ajaibil khalqi, miongoni mwa maajabu ya viumbe. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wama fihima, na vilivyokuwemo baina ya mbingu na ardhi, min ajaibil khalqi, miongoni mwa viumbe vya ajabu. Kwa kweli mwanadamu, namna tunavyoona viumbe tofauti, nenda katika bahari uone wanyama walivyokuwa Tofauti na maumbile yao. Subhanallah. Wako ambao wanasota, wanakwenda katika ardhi, hawana miguu, lakini anasota na ana spidi, yule mwenye miguu anashindwa. Kiumbe ambaye anasota tu hana miguu, mithili ya nyoka. Na kuna viumbe wanatembea katika ardhi, Allah amewanyima macho, kawapa miguu mingi kweli kweli. Sasa tutegemee kwamba mwenye miguu mingi awe na spidi kubwa kuliko ambaye ana miguu kidogo, lakini miguu mingi spidi haipo, lakini miguu mingi kweli kweli. Kuna hekima yake, na macho hawana, lakini wanakwenda wanaishi. Hapa sipo hapiti, anakwenda sehemu nyingine, anatan yeye mwenyewe, sione muongoza yeye mwenyewe, na macho hana, mithili ya jongoo. Min ajaibil khalqi, vipo katika ardhi hii. Acha kwenye ardhi, kwa maana nchi kavu, kwenye bara, nenda ndani ya bahari uone viumbe wa aina tofauti, sampuli tofauti walio ndani ya bahari, waliokuwemo mule. Wavuvi wanaoogelea na kupiga mbizi na kuzamia wanajua viumbe wa aina tofauti, samaki wa aina tofauti walio ndani ya bahari. Ukiwatazama unasema hey, subhanallah. Yote min ajaibil khalqi, inna fi khalqi samawati wal ard wama fihima min ajaibil khalqi. Yote haya hayakupi taswira na picha halisi ya kumjua Mola wako wewe kiumbe? Hui na yakini ya kumjua Mola wako. Tena yote haya ni neema kwako wewe, ndio unaofaidika, unawatafuta, unakula, unaishi, na kama hujamla yeye unakula kupitia, kwa sababu kuna viumbe ambao unawala wanakula hao. Wataka nini mwanadamu? Wa fi taaqubi llaili wan nahari, na kule kufuatana kwa usiku na mchana. Taaqub, taaqub ni kutoka neno aqaba, aqiba. Kisigino kimeitwa aqiba kwa sababu kipo nyuma. Taaqub, kufuata kingine kwa nyuma yake. Allah tabaraka wa taala hakujalia usiku moja kwa moja wala hakujalia mchana moja kwa moja. Amefanya usiku unaondoka, unafuata mchana, hivyo vinafuatana. Taaqub. Qul araaitum in ja'ala Allahu al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyama man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya. Jamani nye, hivyo mnaonaje ikiwa Allah atajalia maisha yetu sisi sote yawe ni usiku milele? Hivyo ni nani asiyekuwa Allah ataikuleteni mwangaza mkaishi kwenye nuru baada ya usiku mwishi mchanani? Hakuna mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Aya nyingine tena, qul araaitum in ja'ala Allahu an-nahara sarmadan ila yaumi al-qiyama, je, mnaonaje iwapo Allah atajalia mchana milele? Man ilahun ghairu Allah yatikum bilaili taskununa fihi, nani mwingine asiyekuwa Allah atayekuleteeni usiku ambao nyinyi mtaweza kupumzika na kustarehe? Nani? Hakuna. Hayote yana symbolize na kuonesha Allah ndio kila kitu, na ingelikuwa kuna Mungu zaidi ya mmoja, basi mtihani ungejitokeza mkubwa sana, kwa sababu waola wawili hawakai pamoja, lazima watatofautiana, hawatakuwa na maamuzi mamoja, maamuzi tofauti. Sisi wenyewe tunashangaa, tunathibitisha katika maisha ya kawaida ya binadamu, nyumba moja au fahari wawili hawakai zizi moja. Huwezi ukaweka ndani ya nyumba moja baba na baba wawili nyumba moja wakawa na maamuzi moja, hapana, watagombana. Maana lazima baba ni mmoja tu, kwa sababu ndio ni maamuzi. Wakiwa baba wawili, hapana, maisha yatakayokwenda hapo ni fujo. Hakuna watawala wanaokaa eneo moja wawili wenye nguvu sawa, hakuna, lazima mmoja tu. Sasa ikitokezea kwamba kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah katika dunia hii na ardhi hii tuliokuwa nayo, ingekuwaje huu usiku na mchana? Ingekuwaje hivi viumbe aliyeumba nyoka ambaye hana miguu, jongoo ambaye hana macho na miguu moja kwa moja, na mwingine akasema sitaki, nataka hivi, mambo ingekuwaje? Mvutano ungekuwa ni mkubwa, ingekuwa tirigi vyogo, hakuna kinachoeleweka. Lakini kanuni ni moja, Muumba ni mmoja. Ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim.
Mola wenu, mwabudu wenu ni mmoja tu ambaye ni Allah, hakuna isipokuwa ni yeye. Kwa usiku na mchana, dalili tosha kwamba sisi tunaye Allah subhanahu wa ta'ala. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnasi walakinna akthara nnasi la ya'lamuna. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni katika dalili kubwa kuliko zote, lakini maskini ya Mungu, wengi miongoni mwa watu hawatambui maskini ya Mungu. Usiku na mchana ni mbingu na ardhi. Kufanyika kwa usiku na mchana kutokana na kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Wataafu wa fi taaqubi llaili wan nahari, na kule kufuatana kwa usiku na mchana. Wa fi sufni, na katika hizi meli. Sufni zamani, na ndio lugha inayotumika, safina ni majahazi, tunaita majahazi. Wakati huo ni vyombo vinakwenda kwa tanga na kwa mujibu wa uvumo wa upepo unapokwenda. Lakini leo tuna vyombo ndani ya bahari ni mithili ya jahazi, lakini sasa ni tofauti kidogo kwa muundo wake na namna ya uendeshaji wake. Hata wenyewe Waarabu hivi sasa safina walikuwa kita zamani, leo hatuiti jina hilo. Waswahili tumesema boti, tuna meli na kuna boti. Chombo ambacho kinatumia spidi kubwa kwa mashine, inawezekana mashine zaidi ya moja, afu hakijaundwa kwa mbao kama zamani, kimeundwa kwa vyuma. Zamani ni mbao, safina mbao, meli zote, majahazi mbao. Sasa hivi sasa watu wanaunda kwa kutumia vyombo chuma, bati, alafu nitua mashine na kwenda. Yote kwa ujumla ni katika jamii ya safina. Kwa hiyo wafisufuni, na kupitia meli alati ambazo tajiri zinazopita fi miyahil bihari, katika maji ya bahari, zinapita kwenye maji ya bahari, hazizami, ziko ndani ya bahari zinapita na haizami. Imechukua mzigo mkubwa sana. Hamilatan ma yanfa'u nnasa, meli hizo zimebeba mizigo ambayo inaleta manufaa kwa viumbe wanadamu. Hawa wako huku na hawa wanaishi huku. Kwa hivyo hawa wanahitaji kupata bidhaa huku ambayo huku haipatikani, waletewe. Au mfanyabiashara anataka kutoa bidhaa hii kupeleka kule na hii ya kule alete huku, manufaa ya viumbe wanadamu, anakwendaje? Meli, majahazi yanafanya kazi. Allah ameifanya bahari itii ile kanuni ya kutokuzama kwa meli. Ile asbabu iliyotengenezwa katika mfano wa karai ni asbabu tu, lakini Allah ameshaweka hivyo, ameilazimisha bahari isizame meli, ipite katika maji, na inapita mpaka inafika sehemu husika bila kuzama. Yote inaonyesha nini? Huyu Allah aliumba na kaweka wanadamu katika ardhi, anawahitaji waendelee kuishi na washirikiane na manufaa wafike. Vipi watafika? Allah amewarahisishia maisha kwa kutengenezea mazingira kama hayo ndani ya bahari. Kuna maeneo mengine ni finyu, haiwezi ndege ikaenda pale. Kuna wakati ndege inakwenda, lakini haiwezi kwenda eneo lile kwa sababu ya ufinyu. Ndege ili iende itaka eneo kubwa, eneo finyu halifai. Kwa hiyo hakuna njia isipokuwa lazima patikane vitu kama meli, boti, ndio mambo ya manufaa yatapatikana. Hayo mambo yapo, Allah ameyatengeneza, ameimarisha kwa sababu ya viumbe. Na ndege haitobeba mzigo kama inabeba meli, tofauti. Mzigo wa ndege na meli tofauti. Meli mzigo mkubwa zaidi, ndege inakuwa sana si mzigo mkubwa. Yote Allah ameyaweka, usafiri wa anga na baharini, Allah ameweka kwa maslahi ya viumbe wanadamu. Yote haya yapo. Je, hayakupi nguvu na kuamini wewe Muislamu kwa na yakini kuwa mbele ya Mola wako mtukufu aliyekuumba? Hamilatan ma yanfa'u nnasa min ta'amin wa libasin wa tijara, ikiwa ni chakula, mavazi na biashara, wa ghairiha, na vingine vingi, mimma yahtajuna ilayhi, katika mambo wanahitaji wanadamu vitu hivyo.
Wa fima anzala Allahu minas samai min ma'in, na katika mbingu Allah ameteremsha maji. Fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kwa maji hayo ardhi. Bima yambutu fiha min zar'in wal kala, katika vile ambavyo vinavyoota katika ardhi hiyo miongoni mwa mimea, nafaka na nyasi. Alkala, nyasi, kwa maslaha ya viumbe wanadamu. Hivyo vingine mwanadamu anavila moja kwa moja, kama ni nafaka, mahindi, mtama, uwele, watu na mengineyo. Lakini kuna vingine kama nyasi yeye hali, lakini anakula kupitia mnyama ambaye yeye anamla, kama ng'ombe, mbuzi, yeye anakula nyasi, kwa hiyo anafaidika kupitia hiyo. Yote ni maslaha yake mwanadamu mwenyewe, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Falyanzuru al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadhiba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum. Yote hayo ni starehe kwa ajili ya nyinyi, wali an'amikum, na kwa sababu ya maslahi ya wanyama wenu nyinyi ambao nyinyi ndio mnawala na wanakusaidia katika manufaa yenu ya maisha kila siku. Wa fima nasharahu fiya min kainati hayya, na pia katika yale ambayo Allah ameeneza kupitia hiyo ardhi miongoni mwa viumbe hai, min kainati haya, viumbe hai. Wa fima nasharahu, na katika vile ambavyo amevieneza Allah fia, katika ardhi hiyo, min kainatin hayya, miongoni mwa viumbe waliokuwa hai. Wa fi tahwili riyahi, na kule kugeuza pepo, min jihati lijihatin, kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Haya yote anayafanya nani? Enyi mliobobea katika elimu ya jiografia, katika elimu za sayansi hapa duniani, mnaotafiti mambo ya kilimwengu mkashindwa kumjua Mola kwanza, twambieni, ni nani anayegeuza upepo huo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ni nani anayefanya hivyo? Ni nani ambaye anayefanya ardhi iliyokuwa imekufa iwe hai kisha viumbe wafaidike? Anafanya hayo nani? Twambieni. Wa fi tahwili riyahi min jihatin lijiha, na kugeuza upepo kutoka sehemu moja kuja kwenda sehemu nyingine. Wa fi sahabi, na kupitia mawingu, almudhallali baina samai wal ardi, yaliyetiishwa na kwenda na kutembea baina ya mbingu na ardhi kwa maslaha ya viumbe wanadamu. Allah tabaraka wa taala kaliweka wingu, kalitengeneza wingu, halafu huyo huyo Allah analisukuma na kuliendesha yeye, halina hiari kwenda sehemu husika, na sehemu ile ikifika, Allah anaamrisha sasa, anageuza upepo ambao ulikuwa unapeleka mbele, sasa uteremshe, unateremsha wingu lile linashuka katika uso ardhi, kila likikutana na uso ardhi linakumbana na joto, kwa hivyo linayeyuka lile wingu, nateremsha mvua. Hayo anayafanya nani? Hakuna mwingine, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya hayo, hakuna mwingine. Inna fi kulli dhalika, hakika kwa hayo yote. Inna fi kulli dhalika, hakika kwa hayo yote, la dalail wadiha, kuna dalili za wazi. La dalail wadiha, kuna dalili za wazi, ala wahdaniyatihi subhanahu wa ta'ala, ya upweke wake, hana mweza Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Liman yaqiluna alhujaja, wale ambao wenye akili ambao wanapokea hizi hoja na kuzielewa. Hakuna ujanja, Allah ni mmoja, ni mpweke asiyekuwa na mwenzi.
Inna kulla dhalika, inna fi kulli dhalika, katika hayo yote la dalaili wadhiha, kuna dalili za wazi wazi, ala wahdaniyatihi subhanahu wa ta'ala, juu ya upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, liman yaqiluna alhujaja, kwa wale wote ambao wanaelewa na kuzitambua hoja kwa sababu ya akili walizokuwa nazo. Wayafahamuna aladilla, wanazifahamu dalili, walbarahin, na hoja. Dalili na hoja wanazifahamu, basi ni dalili kwamba Allah yupo kupitia hayo kwa wenye akili, kwa wenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anafafanua sana masuala ya uendeshaji wa mawingu. Hatta idha aqallat sahaban thiqala suqnahu libaladin mayyitin, mpaka lile wingu linapokuwa zito limesheheni maji zito, sasa tunalisukuma lile wingu lile kwenda kwenye mji ambao umekufa. Subhanallah, ardhi ambayo imekufa kame. Sasa likifika, kwa sababu maana kuna upepo ambao unasukuma juu kwa juu bila kusogea katika uso wa ardhi, ikifika eneo husika, sasa mvua iteremke hapa, Allah anastopisha upepo wa kupeleka mbele. Sasa anahamisha upepo wa kutoka juu kuja chini, wingu linasogea chini. Watasrifi riyahi, mabadiliko ya pepo, geuka wa pepo, hayote ni amri ya Allah, si mwanadamu. Adamu hawezi kulifanya hilo. Yeye kikubwa ataweza tu kuangalia spidi ilivyo na upepo unakwenda, akajaribu kukisia kwa elimu yake ambayo Allah amempa, akikisia na mvuto mambo yanavyokwenda, anasema kwa spidi hii na inavyokwenda, kwa hiyo inawezekana asilimia kadhaa itafika sehemu fulani, ikifika sehemu hiyo itakuwa hivi, kwa hiyo kuna uwezekano mvua fulani kuonyesha eneo fulani, kuna uwezekano. Na akisema 100% muongo, lakini akitumia lugha kuna uwezekano, Muislamu anasema insha Allah, tunatarajia hivyo. Asema Muislamu kuna uwezekano mvua ikanyesha maeneo haya na haya na haya na haya, lakini pia inawezekana pia maeneo ya mvua isinyeshe, ikafika pale Allah akaita upepo mwingine ukatiribua, ikapeleka sehemu nyingine, ikaenda kuongoa, pakabakia tu matoni hapa na pale. Basi huyo ni Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine anayefanya hayo. Kwa hivyo hayo yote kwa wale wenye akili wanaozielewa hoja wakafahamu vyema dalili na hoja, basi kwao dalili tosha kwamba Allah tabaraka wa taala ni mmoja na yupo, hakuna mwingine. Akasema katika aya ambayo inayofuata, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Wa minan nasi, pamoja na dalili zote hizo zinazothibitisha uwepo wa watu, basi bado wapo miongoni mwa watu man yattakhidhu min duni llahi andada, wako ambao waliojitengenezea na kujifanyia kinyume na Allah waungu wengine. Itikhadh ni jambo ambalo halipo na wewe kulitengeneza kwa akili yako, ndio itikhadh. Na wako miongoni mwa watu pamoja na uwepo wa dalili hizo zinazothibitisha upweke wa Allah, uwezo wake wa Allah, basi wako miongoni mwa watu man yattakhidhu min dunillah, ambao wameifanyia kinyume na Allah tabaraka wa taala andadan, waungu wengine, yuhibbunahum, wanawapenda hao waungu wao, kahubbillahi, kama vile ambavyo wanavyompenda Allah subhanahu wa taala. Na hii ndio ikaitwa shirki. Wameitwa washirikina kwa sababu shirki haina kitu kimoja, imejumuisha kitu zaidi ya kimoja, aidha viwili au zaidi ya viwili. Mtu wakati mmoja anavyo vitu hivyo. Kwa hiyo mshirikina huku anampenda Mungu, lakini pia ana viumbe wengine ambao anawapenda. Kawaida ilivyo siku zote, unapokuwa na mazingira haya, mara nyingi utachokipenda zaidi cha batil, cha haki utokipenda zaidi kitakuwa chini kidogo. Na ndio maana wale Waume au wake wenye mazingira tata kama haya, kajifanya kuolewa, lakini kumbe kuna mtu mwingine ambaye anamtaka yeye. Basi maisha ya ndoa mle ndani, yule mume wa halali hawezi kumpenda kama anavyompenda mume asiyekuwa wa halali. Mume asiyekuwa atampenda sana kupita kiasi, na anaweza akatumia mali ya mume wake wa halali kumpelekea yule mwanamume mwingine ambaye si wa halali. Hivyo ndivyo ilivyo maumbile ya wanadamu. Kadhalika mume ambaye ana mke wa halali halafu anatoka nje kinyume na sheria, basi yule wa nje atavyomthamini kumpenda kinyume na yule alikuwa ndani. Atampenda, lakini mapenzi ya yule tofauti na yule, atakuwa ni zaidi, hata huduma kule zitakuwa tofauti na huku. Atakalo huku utalifanya kwa mbio kubwa sana, huku utakuwa na maneno hapa na pale, utasukuma. Ndivyo ilivyo sasa na washirikina. Kawaida Mungu wa kweli hautompenda sana kama unapenda hao waungu ambao si wa kweli. Utiifu na udhalili kwa viumbe ambao ni waungu ambao si waungu bandia, watakuwa wanatiiwa zaidi kuliko Mungu wa kweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana vitu washirikina. Na wewe Muislamu jitathmini, mshirikina au si mshirikina? Shirki katika nyanja tofauti. Ashirku fil mahabba, shirki katika mapenzi. Mungu unampenda, lakini kuna mengine mengine unayapenda. Je, mapenzi ya hivyo vitu na huyu Mungu ni sawa sawa au tofauti? Ikifika pahala unaacha la Mungu kwa sababu la huyo unayempenda, wewe unashiriki katika mapenzi, umempenda zaidi kiumbe kuliko Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe unashiriki kubwa, umetengeneza Mungu wa bandia, sio Mungu wa kweli. Huo ndio kweli Waislamu na haupingiki. Ashirku fil mahabba, ashirku fil khawf, shirku fil raja. Shirki katika mapenzi, shirki katika hofu, shirki katika matumaini. Tuna viumbe sisi wanadamu tunaviogopa zaidi. Tunaogopa Mungu, tunaogopa, lakini kwa viumbe tunaogopa kuliko Mungu. Unaitakidi madhara ya huyu ni makubwa kuliko madhara ya wewe kwa Allah. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Hivi ndio ulivyo sisi Waislamu leo. Na mmoja katika sababu ambayo imepelekea Waislamu kuwa hivi tulivyo, duni, dhalili, hofu yetu kubwa kwa viumbe kuliko hofu kwa Allah tabaraka wa taala. Fala takhafuhum wa khafuni, msiogope hao, niogopeni mimi. Ndio maana wale Waislamu wenzetu wa mwanzo hofu yao kubwa ilikuwa ni kwa Allah, si kwa viumbe. Inapokuja kauli ya wale makafiri kuwatuma baadhi ya mashushushu kwenda kwa Waislamu kuwatisha, inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, jamani, watu wamekusanyika kwa ajili nyinyi, wakudhuruni nyinyi, waogopeni. Mahofu yao, unyenyekevu wao ulikuwa ni kwa Allah, si kwa viumbe. Hawaogopi chochote, kwa sababu imani yao hakuna kiumbe anayeleta madhara, hakuna kiumbe anayeleta manufaa ila kwa idhini na nguvu na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Hilo wanaliamini. Anayedhuru kweli ni Allah, anayenufaisha kweli ni Allah, anayeamua usidhurike ni Allah, anayeamua wewe usinufaike ni Allah. Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddi. Hii haya na mafunzo waliyopata kutoka kwa Mtume maswahaba, hivyo ndivyo walivyokuwa wakiishi. Hofu yao ni kwa Allah, si kwa viumbe. Hali hiyo ya kwamba waogopeni, fazadahum imanan wa taslima, ikawapa nguvu zaidi ya imani na unyenyekevu kwa Mola mtukufu. Hakufika pahala wakatereka. Sisi leo uko na vizuri na njia yako ya kheri, ukaambiwa kuna moja mbili tatu, basi unarudi nyuma, unaacha haki kwa sababu ya kiumbe. Bwana wewe, na wakati mwingine si kwamba anakuja kupiga risasi hivyo, bwana wewe, kwa hivyo unapofanya basi onekana wewe si mwenzetu. Kwa hiyo bwana, nyadhifa zote tutakuondosha, upate tena. Basi mtu kwa sababu anataka nyadhifa, anataka ugali, anataka asogee, apate cheo, wallahi anamwacha Mungu kwa sababu kule ana hofu na kiumbe.
Ana matarajio wa kiumbe kuliko kwa Allah tabaraka wa taala, kuliko kwa Allah ana matarajio wa kiumbe. Kwa hiyo shirki katika matarajio haya tunayo, tunaishi nayo, hatuna kitu mbele ya Allah. Wa minan nas, na wako miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wako ambao wanajitengenezea pamoja dalili zote zilizokuwepo, lakini bado wamewatengeneza viumbe wa Allah kuwa ni waungu kinyume na Allah wa kweli. Yuhibbunahum, wanawapenda hao, kahubillahi, kama vile ambavyo wanavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, walioamini hasa wa kweli wasiokuwa na ushirikina, ashaddu hubban lillah, wao mapenzi yao makubwa yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna vitu ambavyo ni halali watavipenda taban, hakuna kosa, lakini mapenzi yao makubwa ni kwa Allah, haviwatoi vitu vile kwenye mstari. Utapenda, lakini mapenzi yake yanakuwa tofauti na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, havikutoi katika njia sahihi kwa Allah tabaraka wa taala. Hao ndio waumini wa kweli, kinyume chake hawako hivyo. Mapenzi yapo kwenye viumbe kuliko Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu washaddu hubba lillah, wale walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau yara alladhina dhalamu, na laiti watakapoona wale waliodhulumu, idh yarawna aladhaba, pale ambapo watakapokuwa wakiona adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, ya kwamba nguvu yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allaha shadidul iqabi, na kwamba Allah ndiye mkali wa kuadhibu. Jawabu la lau halikuwekwa. Bila shaka wewe msomaji wa kitabu kitukufu cha Qur'an, kwa aya hiyo utafahamu nini ambacho kimetolewa hapo, ambacho kilikuwa ndiyo jawabu la lau. Lau wengeona wale waliodhulumu pale ambapo wanapoiona adhabu na wakatambua ya kwamba sasa nguvu ni ya Allah peke yake, nguvu yote, hakuna mwenye mamlaka. Huku duniani kwa kuna viumbe ambao wao wanawafuata washirika, wakiwafanya ni waungu waombezi wao, lakini leo wanakuta kwamba hakuna nguvu ila kwa Allah tu, hakuna nguvu ila kwa Allah. Wote wamekuwa hawana nguvu tena, hawana waungu wao hawa, wana lolote lile la kuwafaa sikio, wameshaliona na kuligundua hilo, na kwamba Allah pekee ndio mkali wa kuadhibu. Ungefanya nini? Wasingeshirikisha hata mara moja. Lakini maskini ya Mungu wameshirikisha katika ardhi hii kwa kujitia hamnazo, kujifanya wataki kuelewa, hawakufuatilia. Hii ni wazi kwamba tusipofuatilia tukafanya research kwa akili zetu sisi, haya ambayo yanazungumzwa haya kamwe hatufikii ukweli kumtambua Mola kwa kweli. Tutahadaiwa na dunia na vilivyomo, tutaacha. Na sababu kubwa watu hatutafakari haya. Sisi tumebakia tunaangalia dhahiri tu ya ulimwengu, lakini hatutafakari tukaingiza katika akili tukamtambua Mola kupitia hivi, tufanye hivi. Tutasema kwa nini tusingekuwa na akili, tusingetafakari kweli kweli tukamjua Mola wetu sisi? Ma kunna fi sahabi sa'ir, lakini kwa kuwa tukuzingatia, hatukutumia vyema akili zetu tukazipuuza, leo tunaangamia. Lau kunna na'qilu au nasma'u ma kunna fi ashabi sa'ir, tungekuwa sisi tumezingatia kweli tukatafakari tukawasikivu, tusingekuwa katika adhabu kama hii. Lakini wapi, majuto mjukuu. Miongoni mwa watu ambao watakajuta hakuna badala ni washirikina. Aya inatuambia hivyo, washirikina. Unakufa mushriki, dhalimu mushriki. Anasema wama tilka alayati alwadhiha, pamoja na hizo dalili za wazi wazi, fa inna minan nasi, hakika miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi aliha, wako ambao wanajifanya kinyume na Allah mungu mwingine, waungu wengine, yajalunahum nadharaa lillahi ta'ala, wanafanya waungu hao nudhara, ni wasaidizi wa Allah tabaraka wa taala. Nadhir nidda, nadhirani nudhara, wanafanya ni waungu.
Kinyume na Allah wa kweli, saizi moja na Allah, la ilaha illallah. Yuhibbuna, wanawapenda waungu wao, kama yuhibbuna Allah, kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, walioamini, ashaddu hubba lillah, walioamini mapenzi yao makubwa ni kwa Allah tabaraka wa taala. Min haulai, kuliko hawa jamaa, limabudatihim, kwa viumbe vyao ambao wao wanawaabudia. Liannahum la yushrikuna ma Allahi ahada, kwa sababu hawa waumini hawamshirikishi pamoja na Allah na yeyote yule. Kwa hiyo wana mapenzi ya kweli ya ikhlasi ya kweli kwa Allah, hawana mwingine. Wayuhibunahu fi sarrai wa dharra, na wanampenda Allah katika hali zote, sarra wa dharra, katika hali ya furaha na hali isiyo ya furaha, wanampenda Allah tabaraka wa taala. Na wewe yule mke hasa alikupenda wewe kwa ajili yako wewe hasa, basi atakupenda katika hali zote. Lakini yule ambaye ana jicho jingine, wakati wa raha tu, wa shida, wewe hana habari na wewe tena, atakukimbia tu. Wa amma ulaika, ama hao wengine washirikina, fa innahum yuhibbuna aliyatun fi hali sarra, wanawapenda waungu wao katika hali ya furaha tu. Elewa, hao washirikina wanapokumbwa na madhara na dhiki ambayo haina mbadala, basi hawawaiti tena waungu wao wanaoabudu hapa duniani. Mungu Lata haitwi, anaanza kutafuta Mungu wa kweli. Tazama anapozama baharini, hakuna njia, Lata hamuoni pale, hata akiwepo hakiambiwa hatoi msaada. Kwa hivyo yeye pale sasa katika hali dhiki kama ile anamkimbia Mungu wake Lata, sasa anamtafuta Mungu mwingine. Hivi ndivyo ilivyo kwa mshirikina, kwa sababu katengeneza tu, si wa kweli yule. Kwa hiyo ikimkuta dhiki hasa kweli kweli, kule haendi, kule anakwenda kwenye raha tu, shida haendi. Yuhibbuna aliyatum fi hali sarra, amma fi dharra, ama katika upande wa madhara, dhiki, fala yad'una illa Allah, haombi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walau yara dhalimuna bishirikihim, lau kama watakapoona hao madhalimu kwa sababu ya shirki yao, wartikabi sayiati, na kule kuchuma dhambi au kwa kiachuma, halahum fil akhirah, watakapo ile hali yao wakiwa kwa akhira, hina yushahiduna aladhaba, pale watakapokuwa wakiona na kushuhudia adhabu, la alimu, watatambua anna almutafarrida bilquwa jamia huwa Allah, kwamba aliyepwekeka kwa nguvu na mamlaka ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Wa annahu shadidul iqabi liman asahu, kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu kwa anayemuasi. Walau yarawna dhalika lama ashraku ma'ahu ahada, na laiti kama wataona hayo basi lamma ashraku ma'ahu ahada, wasingeliweza kumshirikisha pamoja naye Allah na mwingine yote ndio wasingefanya haya. Lakini wapi, majuto mjukuu, majuto haya hayana kurudi. Waislamu, hii ni Qur'ani, lan tadhillu abada. Tukishikamana vyema na Qur'ani basi hatuwezi kupotea milele. Adamu wanakuja ardhini baada ya kutoka katika sehemu ya starehe iliyokuwepo huko, anaambiwa na Allah, faman tabiya hudaya, atakayefuata uongofu wangu mimi huu, Qur'ani hii, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea katika itikadi, hatopata tabu katika maisha. Katika aya nyingine, fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hawatakuwa na hofu, kwa sababu ukiwa na itikadi sahihi, wallahi hofu inakuwa mbali baina mashariki na kwako wewe. Ukiwa na tauhidi ya kweli, yani huna tatizo. Kama una tauhidi ya kweli, ndugu yangu, ndani ya nyumba ule mjusi, kwa kweli mashaka makubwa, huna raha, utatetema kweli kweli, hofu ule mjusi tu. Acha nyoka akatishe mjusi, sababu huna tauhidi ya kweli. Ikiwa tauhidi ya kweli, hakuna hofu zaidi ya Allah, hakuna. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hawatakuwa na dhiki katika maisha yao. Hiyo faman tabia hudaya, watakaofuata muongozo wangu, maelekezo yangu, ambaye ni hichi kitabu kitukufu Allah ametuachia muongozo kubwa kabisa, Al-Qur'anul Karim.
Kimefafanuliwa na jemedari kiongozi mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala, uzuri utamu wa Qur'ani hauishi, tutakesha wallahi. Hii ni kwa ule udhaifu wetu sisi, lakini kama anapatikana mtu ambaye kinyume na mimi au zaidi, basi wallahi adhimu utakesha na hutomaliza. Lakini tunazungumza kwa kadiri ya hali na mazingira tuliokuwa nayo. Ya Rabbi, tunakuomba kwa nguvu zako na uwezo wako, sisi waja wako wenye kukimbilia kwako kuitambua Qur'ani, najalia ile siku ya mwisho kuondoka duniani, basi ya Rabbi turidhie, tuondoke kwa Allah ameturidhia katika ulimwengu huu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.